Jinsia na Watoto limeanzishwa ili kushughulikia matukio yote yanayohusu ukatili. Yanayohusu nini? Ukatili. Pamoja na kwamba tunashughulikia kesi zote zinazohusu ukatili, lakini vile vile tunashughulikia kesi zote zinazohusu watoto wanaokinzana na sheria. Nikisema watoto wanaokinzana na sheria, nazungumzia mtoto anayetenda kosa. Mtoto ni nani kwanza? Mtoto ni mtu yoyote yule ambaye ana umri chini ya miaka 18. Kwa hiyo kama kuna kesi mtoto ameiba, mtoto ameua, mtoto amefanya nini, ikifika pale sasa hivi swala la yule mtoto halitazungumziwa wala halitafunguliwa pale kaunta. Wataleta dawati la jinsia na watoto. Kwa nini tunashughulikia kesi hizi za watoto? Kwa sababu tunachojua yule ni mtoto, si ndio? Anaweza akawa amefanya kile kitu bila kutambua kwamba hiki ninachokifanya ni kosa. Kwa hiyo ili tuweze kumhudumia yeye, ingawa naye ni mkosaji, lakini apate zile haki zake za msingi. Ndio maana tunashughulikia kwenye ofisi zetu kwamba awe na haki. Ni mtoto kweli, kampiga mwenzake, kasababisha kifo cha mwenzie, kakamatwa, kaletwa pale. Je, huyo tunatakiwa tudili naye kama mtu mzima? Hapana, huyo tunatakiwa tumuhendo kitotototo. Kwa hiyo kuanzia kukamatwa kwake, kuanzia kuhojiwa kwake, hata kuweka mahabusu, tumuweke pale inapobidi. Ni kweli kafanya kosa, lakini hata kumuhifadhi mle ndani tumuweke pale inapobidi. Sio lazima aingie kule, kwa sababu hata yeye ana haki zake, ingawa ni nani? Ni mtuhumiwa. Pamoja na kwamba tunasema tunamkamata, hilo ni jukumu la polisi, lakini kama mnavyosikia sasa hivi, hata kama mtoto amekosa na ile kesi yake ikawa inamfikisha mahakamani, kesi yake haisikilizwi kwenye hizi mahakama zinazosikilizwa hawa watu wazima. Tuna kitu kinaitwa juvenile court, yani mahakama ya nani? Ya watoto. Na yule mtoto, ile kesi itaendeshwa, atakuwa chini ya afisa ustawi wa jamii kulinda zile haki zote za mtoto wakati kesi yake inaposikilizwa. Nimeeleweka majukumu yetu kwa ufupi, kwamba tunashughulikia kesi zote zinazohusu ukatili. Mfano wa hizo kesi ni zipi? Mfano wa kesi tunazoshughulikia dawati la jinsia, kwanza ni kubaka, pili kulawiti, nitaelezea kifupi baadaye. Kulawiti, kuna kutelekeza familia, kuna kumpa mimba mwanafunzi. Ni mfano tu wa kesi chache ambazo tunazishughulikia kama dawati la jinsia na watoto. Lakini nikisema niendelee tu hivi hivi bila kujua, nimesema tunadili na kesi za ukatili, lakini mtu anaweza asijue ukatili ni nini. Nasema tu tunashughulikia kesi za nini? Ukatili ni nini? Ukatili ni kitendo ambacho unaweza ukafanyiwa na mtu mwingine bila ridhaa yako, na kile kitendo kikakuathiri wewe, aidha kiakili, kiuchumi, kiafya na kimwili. Kile kitendo ambacho unaweza ukatendewa na mtu mwingine bila ridhaa yako, lakini kile kitendo kikaja kikakuathiri wewe. Nimesema aidha kiakili au kisaikolojia, kiuchumi, kiafya au kimwili. Hiyo ndo maana ya ukatili. Lakini unatakiwa ujue aina za ukatili, kwamba kama ni mtoto huyu katendewa huu ukatili, je, huu ukatili ni wa aina gani? Lakini sio mtoto tu, ukatili anaweza kafanyiwa mtu yoyote. Ukatili anaweza kafanyiwa mwanaume, ukatili anaweza kafanyiwa mwanamke, ukatili anaweza kafanyiwa nani? Mtoto. Kwa hiyo hao wote watatu wanaweza wakafanyiwa nini? Ukatili.
Siwezi kusema ni dili na watoto tu, kwa sababu watu wote tunafanyiwa nini? Ukatili. Na tunatakiwa tuzijue hizi aina za ukatili ili pindi tunapoona nyumbani kwetu, majumbani kwetu, tujue kumbe huyu amefanyiwa huu ukatili. Na ukatili unaofanyiwa aina gani? Zipo aina kuu nne. Leo mimi nitaelezea aina kuu nne za ukatili. Naanza ukatili wa kimwili. Ninaposema ukatili wa kimwili, ni ule ukatili unaofanyiwa na watu wakakuona kabisa physically kwamba huyu kafanyiwa nini? Ukatili. Ukatili huu unaweza ukawa wa shambulio. Nikisema shambulio naeleweka? Ukawa wa kipigo. Nikisema kipigo naeleweka? Ukawa wa kujeruhi. Shambulio, kipigo na kujeruhi. Unaposhambuliwa, unapopigwa, unapojeruhiwa, huu ndo tunaoita ukatili wa nini? Wa kimwili, ambapo hata ukija sometimes tunaweza tukaona mtu amejeruhiwa, amechukua kisu kakuchoma, si ndio? Si lazima kovu litaonekana. Mtu kakupiga mangumi umevimba, si tutakuona? Mtu kakushambulia, tutakuona. Lakini vile vile pamoja na kwamba umeshambuliwa, umepigwa, umejeruhiwa, sisi polisi kama polisi hatuwezi kusema pale ndo tunapoishia kwamba tunaweza tukathibitisha tukaenda mahakamani kwamba wewe umeshambuliwa, basi umefika tu pale polisi tunakufungulia kesi. Anayeweza kututhibitishia kwamba kweli wewe umejeruhiwa, ni kweli umechomwa kisu, kovu linaonekana, yani shingoni hapa kovu linaonekana, lakini mimi polisi siwezi nikathibitisha mahakamani kwamba wewe umechomwa kisu. Mtu pekee anaweza akathibitisha hili ni daktari. Kwa hiyo ukija ukiwa na makosa kama haya, ukifika pale kwetu umepigwa, umeshambuliwa, umejeruhiwa, sisi kitu cha kwanza tutakupa fomu inaitwa polisi form namba 3. Tutakupeleka wapi? Utaenda hospitali. Daktari ndiye atakayetuthibitishia kwenye ile fomu yetu kwamba kweli huyu mtu kajeruhiwa na kisu au kitu chenye ncha kali, huyu mtu kweli kapigwa makofi, huyu mtu kashambuliwa. Ile karatasi ikishajazwa na daktari ndio ushahidi wa kwanza ambao hata kama tutamfikisha mtuhumiwa wetu mahakamani, ile fomu ndio itakayetuthibitishia kwamba kweli huyu mtu alipigwa na daktari alifanya nini? Alithibitisha. Kwa hiyo kwa macho hivi hatuwezi tukasema sisi tunathibitisha, lazima na daktari athibitishie kwamba kweli huyu mtu alijeruhiwa, huyu mtu amepigwa, au huyu mtu amefanya nini? Ameshambuliwa. Nikija haya matukio mara nyingi kwetu sisi pale, ndio maana nimesema ukatili unatokea kwa watu wote. Matukio ya shambulio, matukio ya vipigo, matukio ya kujeruhi tunayapokea sana, hasa kwenye ugomvi wa mke na mume. Kwa hiyo kesi yako yote unayokuja sasa hivi ukiwa umeshambuliwa, umepigwa na mwenza wako, iwe mwanamke umepigwa, uwe mwanaume umepigwa na mkeo, kesi ile haitafunguliwa pale CRO. Watakwambia nenda wapi? Nenda dawati. Kwa hiyo ile kesi ukija utafungua sisi, na kama mtuhumiwa yupo, kama vipi, utafikishwa mahakamani kwa makosa hayo. Nikija ukatili wanaofanyiwa watoto kwa aina hii ya ukatili wa kimwili, jamani, tumekuwa tuna adhabu sisi kama walezi, sisi tu kama wazazi, tuna adhabu ambazo tunawapa watoto za kupitiliza. Mama unachukua mkono wa mtoto unaweka kwenye jiko la mkaa, unamchoma mtoto kisa kaiba shilingi 50. Na mimi mtoto, si ndio? Umejua wewe kama mzazi, adhabu unayonipa inaendana na kile nilichofanya. Mama anang'ata mtoto, Mama anachapa. Ukivua nguo za mtoto Ukimwangalia unajiuliza, huyu ni mzazi? Huyu ni mama yake kweli? Tena unaweza kumuuliza, umezaa mwenyewe? Anakwambia wa kwangu, ulitaka nifanyeje? Mtoto anakuja, unamwangalia, unabaki unashangaa. Amefanya nini? Ameiba. Amefanya nini? Na kitu kikubwa ambacho nimekigundua kwa ukatili ambao wanafanyiwa watoto na wazazi wao, hasa wakina mama. Kuna wamama ambao wanalea wale watoto wenyewe. Sijui inaeleweka? Baba alishatelekeza ile familia, si ndio? Mama yeye ndo anayehangaika kutoka asubuhi mpaka jioni kutafuta ile riziki ampe nani? Mtoto. Sasa besi akute yule mtoto kakosea, kakosa kidogo. Mmenielewa? Sijui naeleweka hapo? Kale kakosa kadogo, hasira ya yule aliyemwachia mtoto atunze yule mtoto peke yake, inaenda kwa nani? Tusipige watoto tukiwa na hasira. Yule mtoto ni wa kwako, umezaa mwenyewe, lakini anakufunga. Pale tutakapoletewa pale, mtoto umempa adhabu ya kupitiliza, tutadili na wewe, hatutakuelewa wala jamii haitakuelewa. Na ambayo sasa hivi jamii yetu inauelewa. Hizi taarifa kama Father alivyosema, sisi si ndio jamii, sisi ndio tunayoishi na watu huko, si ndio? Kwa hiyo the way unapoishi na mtoto wako, jamii inakuangalia sasa hivi. Yaani wewe usizani nimejifungia humu ndani nitafinya huyu mtoto ninavyotaka, nitapiga huyu mtoto ninavyotaka, afu watu wakutizame. Watu wasikuchukulia hatua, wanakuja wao wenyewe. Afande, pale jirani yangu, yaani kuna mama mmoja bwana, yule mtoto sio, hebu njooni mumweze kumnusuru yule mtoto. Ni mama yake mzazi kabisa au ni baba yake mzazi kabisa, lakini adhabu anazotoa kwa mtoto sisi hatuzifurahii. Sisi tutakuja pale bila wewe kujua zile taarifa tumezitoa wapi, lakini tutakapokuta umefanya adhabu ya kupitiliza, kweli tunafunga. Niwape mfano mmoja tu. Kuna dada alikuwa anaishi na mtoto wa kaka yake. Limetokea, sio kwamba ni hadithi. Kamchukua mtoto wa kaka yake anakaa naye. Yule mtoto alikuwa na miaka 14, ni kabinti. Kale kabinti kakakosea, kakavunja dishi. Pata picha. Akavunja nini? Dishi la kufulia. Mtoto akaeleza, samahani, nimevunja dishi. Pata picha, yule mtoto alipewa adhabu gani? Yule dada alienda akachemsha maji ya moto. Yale maji sio kwamba alimwagia, alimpa maji ya moto anywe. Alimnywe maji yaliyofuka kabisa hivi. Yule mtoto kaja mdomo umeunguka hivi. Na mwacha mtu wa namna hiyo? Nilimuuliza, umefanya hivi kwa sababu huyu ni mtoto wa kaka yako? Je, watoto wako wa kuzaa unawapa adhabu kama hii? Haki ya Mungu sitani. Yule mtoto hata kula, tulinunua mtoli pale dawati, tulijaribu kumnywesha alishindwa. Huu wote mdomo umeumuka. Maji ya moto. Kweli nimemfunga miezi 6 pale. Umeshindwa kukaa na mtoto wa mtu, mwachie mwenyewe akae naye. Kuna vitu vinafanyika, ukiambiwa ni binadamu ndo aliyefanya haya, huwezi ukaamini. Kwa hiyo hiyo ni mifano ya ukatili wa kimwili kwa watoto. Hiyo ni aina ya kwanza. Tukija ukatili mwingine ambao ndo unatusumbua, ambao ndio sasa hivi ni makosa ambayo yametrendi kuliko hata ule unyang'anyi wa silaha au nini, tunaita ukatili wa kingono. Ukatili wa nini? Wa kingono. Watoto wetu wanaathirika sana na aina hii ya ukatili.
Sijasema kwamba watu wazima wanafanyiwa, lakini huwezi ukalinganisha ukatili kwa watoto na watu wazima. Watoto wamekuwa ndo waathirika wakubwa na aina hii ya ukatili. Na huu ukatili umebeba makosa makubwa haya mawili. Mtoto wa kike anabakwa na kulawitiwa. Mnaelewa? Mtoto wa kike anabakwa na kulawitiwa, ila mtoto wa kiume analawitiwa. Kwa hiyo kwa watoto sasa hivi hakuna kizazi kilicho salama tena. Kwa sasa hivi watoto wa kiume ndo wanafanyiwa huo mchezo wengi sana kuliko hata watoto wa kike. Ndo tunazaa mashoga. Naeleweka jamani? Dunia sasa hivi sio kama ya zamani. Undugu wa sasa hivi sio kama ule wa zamani. Si tuna nyumba zetu, tuna familia zetu, tuna watoto wa ndugu wanaokuja kututembelea, si ndio? Nyumba zetu sio salama. Tuko bize, sawa? Tunaamka asubuhi, tunaoga, enda majukumu yetu. Umeacha mtoto yuko nyumbani, ukirudi usiku saa 2, saa 3. Kuna watu hapa wanaweza kukaa mwezi hajawahi kuonana na mtoto wake. Uongo? Tuko bize, tunatafuta hela, lakini tunamtafutia nani hela? Huyo mtoto anayefanyiwa vitendo vya ukatili, wewe mzazi hujui, uko bize kutafuta hela. Na mbaya zaidi unakuja kujua, wazungu wanakuambia too late, yule mtoto ameshaharibika. Niwape mfano tu. Ukatili huu wa kingono unaweza ukafanyika sehemu yoyote. Unaweza ukafanyika majumbani mwetu, unaweza ukafanyika mashuleni, unaweza ukafanyika kwenye mazingira ya nje. Distance ile mtoto anayetoka nyumbani kwenda shule, kutoka shule kwenda nyumbani. Ukatili unafanyika hata kwenye majumba ya ibada sasa hivi, iwe makanisani, iwe misikitini. Kwa nini mtu aweze akaamini nikasema kwamba mtoto akaja akaniambia mimi nimebakwa kanisani, lakini yapo. Mimi nimebakwa madrasa, yapo. Kwa hiyo hakuna sehemu iliyo salama ya hawa watoto wetu. Kila mahali mtoto anaweza akafanyiwa hivi vitendo.